Tore Bore, eh? Ati?
Torevove.
Tore Bove.
Yeah.
Tore Bove.
Torevove.
Tore, okay, Tore Bove ni kusema
Si kumaanisha yani sisi ni wabaya.
so nyinyi wabaya.
Eh.
Shabana.
Shabana ni wabaya.
Last year mlikuja na moto. Mkasema tunaingia next year Premier League.
Eh.
Mkashinda game tatu nne, mkapiga masigning, eh? Alafu nini kahappen?
Unajua tu vile season hii inakuwa kuna hizo ma ups and down.
Eh.
Eh, lakini haimaanishi sijui ati tuko wabaya, tuko wabaya, tuko poa.
Mko poa kweli sababu mliperform, mko huko katikati ya ligi bana. Unajua hata mko hapo kuchallenge, ndio mngekuwa mna challenge tukasema enyewe nyinyi Tore Bove, lakini hata mko mna challenge. Nini ilikuwa mbaya?
Kucha oje nini kuchallenge tuta challenge, kuchallenge sio ati ni shida.
Eh? Hmm? Eh.
Eh, kuchallenge tuta challenge. Shida tu unajua ni inakuwa tu wachezaji unajua inafikanga pahali wanasusia mazoezi.
Kali kali. Eh. Lakini so shida ni nini? Si mnasikia chairman wenyu ana do. Ama ni story. Nasikia chairman ana do sana.
Sio ni story.
Ana do. So mbona alipi player?
Ako nayo. Unajua sasa shida ni wa pale kwa maofisi. Unajua kama pale ofisi kama walipo wachezaji, unajua pata wachezaji hata kwa ikifika kwa wakati wa kucheza itakuwa ni ngumu pia. Eh.
So unaangalia unaonaje hope zenyu za ligi ziko ama haziko?
Eh, kwa hii season sioni but hatuwezi shuka daraja. Hapo tu pale tuko tutabaki tu kwa hiyo ligi.
Kitu poa yenye naweza sema juu ya Shabana na fans wenyu wa Kisii ni mnajazanga Gusii Stadium 100%.
Yeah.
Hiyo nimesikia na nimeambiwa na nataka nikam nijionee.
Eh,
Nasikia mnajazanga 100%. Ni kweli?
stadi hii inajaa kujaa.
Eh.
Sio uongo.
Game zote.
Game zote tu ishinde nini, hata kama Shabana inapigwa ama inashinda bado ground inajaa.
Eh. Eh.
Eh.
Ni kitu poa sana.
Kwa sababu watu wanapenda timu.
Watu wanapenda timu.
Watu wanapenda timu.
Na wanasiasa pia wanasupport ama
Wanasiasa kuna wale si wanasiasa wana support kidogo but kuna wale hawa support but hiyo haina shida.
eh. Eh.
Eh.
Okay.
Yeah.
Yeah, so hii season unaonaje mtaenda mahali ama mtabaki hapo hapo?
Tuko hiyo ligi lakini sasa hiyo mwaka ingine sasa unajua sasa tuta perform poa. Juu kama ni coach kuna coach poa.
Eh.
So ati hatuna coach mzuri, kuna coach mzuri.
Eh.
Wachezaji nao pia tuko nao.
Okay.
Eh.
Haya.
Ah.
Gor miaka 3, miaka 4 wamekuwa wana dominate.
Eh.
Unaonaje? Bado wata dominate ama
Watadominate. Bado watadominate kwa sababu kwa saa hii sioni kama kuna timu inaweza challenge Gor.
Kwa nini?
Gor ni ile ile, eh?
Mm?
Hakuna ile timu imeonyesha inaweza challenge Gor.
Mm.
Ndio tukiangalia angalia kama last season Sofapaka ilikuja lakini hakuleta shida. Eh? Gor ilionyesha bado ndio wako wachanga bado.
Mm.
Eh. Na hata kama wale wachezaji wetu kama strikers wameenda, Tusenga ameenda nje, Kahata ameenda, Shakava ameenda, lakini tumerecruit.
Mm. Unaona bado mko mtachukua ligi tu.
Tutachukua ligi.
Eh.
Ligi tena bado next season tunaibeba.
Short, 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 hiyo ni kali. Haya. Hizi timu zingine, kwani mbona hizi timu zingine haziperform? Ni nini hawafanyi yenye Gor inafanya?
Unajua Gor ile kitu hii inafanya wanakufa na wachezaji wao. Sasa mafans wanakufa na wachezaji. Hata kama timu haiperform, yes wanasusiana kidogo lakini wanakufanga na timu. But hizo timu zingine unajua kama ukiwa na shida wakufi na alafu pia tu unajua zile timu zinakuwa na mafans wengi ni Gor na FC. Hizo timu zingine hazina mafans. So inaleta kuna hiyo competitive. Hadi ikifika wakati wa game
Na FC this time umeona wamesign ama huoni kama hiyo itakuwa na impact?
FC wamesign but kidogo Wakishatatua hiyo shida iko kwa ofisi yao, bas watasumbua.
So wamefanya elections.
Yes, wamefanya election lakini acha tuone. Acha tuone kama election yenye wamefanya itafanya kazi.
Eh. Eh.
Unajua hatuwezi anza tu kujaji na hatujaona kama kuna kitu itafanyika.
Eh. Okay. Wazito. Wazito.
Yes.
Eh? Wazito wamekuja na ubaya. Eh? Si basi ya 12 million. Si kusign ma players kama hiyo ni short kali. Eh? Si basi ya 12 million, si kusign ma players, si yani tu kujishasha, wamejishasha mbaya. Eh? Unaonaje? Hiyo kujishasha unaona wanaweza fanya mambo?
Wataperform, lakini usisahau pia hata wakataka Isuza. Juu ile pesa wametolea Isuza, kwa hivyo pata FC jichunge.
Ehe. Eh.
Au otherwise watapoteza Isuza.
Eh.
Watapoteza Isuza. Kwa sababu
Lakini umeona wameendea Nzikimana, wameendea Abriamana, yani ni timu nzima. Kwanza swali ya kwanza, wewe ulikuwa player. Umecheza, umepandisha timu to the next level. Alafu wana sign players wengine, wewe utakosa place ya kucheza. Unaona kayo ni fair ama si fair? Juu mimi ndo nimecheza. Nime struggle pale NSL. Unajua NSL si mchezo.
Ni kweli.
Nimefikisha team Premier.
Ni kweli.
Alafu team ina sign player, namba yangu inaishia. Fair ama si fair?
Ni fair kwa sababu gani? Wewe kama mchezaji itabidi umepigana, itabidi umefight. Sasa kwa sababu ya tu player amekuja tu ni kumaanisha tena ni mzuri kukushinda.
Eh.
Itabidi umefight. Pia kutetea hiyo nafasi yako, kuonyesha wewe ni mzuri, you deserve that number.
Kweli?
Yes.
Wewe huoni ni unfair bana?
Ah, it's not unfair. You have to fight for it.
Kuna players wamereleasiwa bana. Wenye walifikisha hiyo team Premier League wamereleasiwa bana.
Yes, ndo nakwambia unajua kwa team hauwezi baki tu na wale wachezaji peke yake ati tukienda tu kwa next level, ukienda tu kwa next stage tunabaki na wale wachezaji.
Eh.
At least una change environment, una at least watu pete wenye wamefanya nini? Wamezoea pia hata hiyo ligi. At least wata boost team.
Eh. Eh.
Eh? Au umesahau Wazito walikuja ligi wakatoka wakarudi.
Wakatoka.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Hawakuwa wamezoea. Walikuwa tu na bado na wale the same same players.
Wanasema watabeba league. Wanaweza.
Na wale wachezaji wao itakuwa ngumu.
Wamechukua players wa KPL, wamechukua ma players wenye wana experience. Wataweza.
Wacha tuone. Unajua game zile za tano za kwanza ndo inaamua.
Mm.
Zile game za tano za kwanza ndo ina decide kama timu itaweza ama itaweza. Wacha tuone.
Ingwe pia wamesign ma foreigners kibao. Unaona watapatia Gor compare ama ni Ingwe tu ile ya kawaida?
Itakuwa ngumu kama sasa hivi kama vile Wazito wamechukua Nzigimana kwanza alikuwa Gor.
Mm.
At least no, you know, naona hapo kutakuwa na competition, kutakuwa na vita kidogo kwa kiwanja, lakini hiyo ni hali ya ball.
Pia ule top scorer ule mwenye Nzoia mwenye alienda Zambia, nasikia tena amerudi, nimesahau jina yake. Nasikia Rupia, anaitwa Rupia.
Rupia.
Nasikia pia anakuja Wazito man. Eh?
Sasa unajua kama timu iko na pesa itafanya nini? Au kama ni mchezaji na unasikia wanakupatia pesa mzuri, huwezi kataa.
Mm.
Eh? Unajua ukisikia mchuzi mzuri, lazima utaenda. Hauwezi baki kwa ile timu yenye unajua ikupatie pesa mzuri.
So season unaona itakuwa moto.
Itakuwa moto, itakuwa moto.
Eh.
Itakuwa moto. Lakini acha tuone. Hizo game za tano za kwanza hizo ndo zinakuwa determinant.
Mm. Timu yenyu bana. Tumekuwa tukidiscuss kabla tukam on air.
Eh?
Aubameyang bana. Mbona unaongea sana na unajua ye mwenyewe anataka kwenda United bana.
Eh?
Mbona unasema ati haendi mahali? Eh?
Kwa sababu niko na imani na yeye na najua hawezi toka.
Lakini anataka kuishia. Unajua mimi si understand mtu anataka kwenda. Mbona mnataka akae?
Kwa sababu anapenda timu. Unajua pata watu waliongea kati unajua Peta Torres alikuwa sema atatoka.
Eh.
Watu wakaongea wakaongea, lakini yeye mwenyewe akasema anakufa na timu.
Eh.
Kwa sahi kwa sababu already asha adapt kukuwa na timu mpaka hata lugha ashaanza kwa adapt.
Eh.
Au ni akitoka itakuwa ni ngumu kwa sababu already Arsenal imekuwa kama familia.
Eh.
Eh. Sasa itakuwa ngumu.
So anakufa na timu.
Eh, atakufa na timu.
Eh. Aha. Yupi anasemaje?
Analeta shida, anasema sijui ati akikuja anajua competition itakuwa kwa sababu kwa sasa hivi unajua yeye hapo na competition.
Eh.
Sasa anaona sasa akikuja atamnyang'anya namba.
Eh, hiyo ni kali, hiyo ni kali eh. Hiyo umewahi 57.
Eh?
Eh, bro. Hata kama hata wacha kunishainia bana. Hey. Hey, kali kali. Eh, huyu msee anaanza kuning'aria hapa bana. Na hapa ni home ground bana. Hey, hey. Hapa ameniweza bana. Hey, amepiga ma triple zake hapa, ma double. Hey. Hiyo story ya Iwobi ni interesting sana. Iwobi mko mnamdharau. Eh? Hata mko mnampatia chance. Alikuwa anakaa tu bench. Juu mlikuwa mnaona huyu player ni useless. Saizi msee ameenda Africa Cup of Nations, ameshine. Saizi mnaanza kupiga kelele venye anafaa kusign contract mpya. Hamuoni kama mlimtreat vibaya?
So complete vibaya. Unajua pia hata huyu coach wetu, unajua kuna zile vitu yenye alikuwa anaangalia.
Eh.
Unajua mchezaji Yesu anaweza kuwa ni mzuri, but unajua pia hata alisema acha pia hata wale vijana wenye wako pale kwa timu pale chini.
Eh.
Unajua Iwobi ameishi kwa timu.
Eh.
Eh? So anafaa at least achie pia hata vijana pia hata at least pia hata hao nini waonekane.
Lakini wacha nikuulize swali. Eh?
Yeye ni first team player. So hata hafai kulalamika.
First no, mko Europa.
Ah.
Unaonaje?
Europa tumeionja last season. Tumeona vile iko.
Hamjaionja, mmefika tu finali.
Yes, tumefika finali, sijakataa. Lakini si tumeionja, tumeionja tukaitest tukaona vile iko.
Ah, eh.
Lakini sasa tumebeba kikombe.
Mmecheza huko miaka 2, usijifanye umesahau hiyo part.
Sijasahau, sijasahau.
Eh.
Yes, najua tumecheza huko, lakini sasa hujapata hii imetupatia motisha kwa sababu unajua tunataka turudi Champions League.
Eh.
Huko ndio kwetu. Europa sio yetu.
Ati wapi ndo kwenyu?
Europa sio kwetu. Champions League ndio yetu. Champions League ndio yetu. Na tutarudi.
Eh, okay, ehe.
Tutarudi. Na tutarudi kwa ubaya.
Ehe.
Eh.
Champions League ndo kwenyu.
Eh, Champions League ndio Arsenal imezoea.
Ehe.
Na huko tunakuja.
Eh.
Watu watuongoje.
Na ligi unaonaje? Unaona mkiperform kweli? Top 4 hata unaona kweli?
Ligi tutaperform top 4 tuko.
Eh?
Hapo hapo sikudanganyi, lakini top 4 tuko.
Kweli?
Top 4 tuko.
Nini itafanya mwingie top 4 bro? Unajua hamja sign, watu wamesign. City wamesign player mmoja. Hiyo nakuambia nini? Liverpool hata hawajasign. Hata wame release Sturridge. Eh, hiyo nakuambia nini? Hao ni wasi wako set. United wamebuy, Chelsea wamebuy, Tottenham wamebuy. Nyinyi Wolves wameongeza players pia kadhaa.
Angalia kama Tottenham last season. Tottenham walifanya nini? Walifanya signing yoyote? Hawakufanya signing yoyote. Lakini angalia vile waliperform.
Lakini walikuwa na team.
Yes,
Nyinyi hamna defense. Ndio huyu Koscielny anaenda. Eh? Mustafi ndo mtaeka hapo sasa ati Mustafi ndo kusema.
Hapana.
Nani anaingia defense? Hamna defense.
Wacha na Mustafi. Kuna Sokratis Papastathopoulos. Haya. Apart from Sokratis Papastathopoulos, tuko na huyu kijana mwingine anaitwa nani?
Eh.
Ume alikuwa muumia, alikuwa nje sana. Huyu kijana jina imenipotelea.
Nani? Lakini mmelia juu ya hii defense yenu the whole of last season.
Hata na bado kuna huyu tunampigania akuje kuziba hiyo nafasi.
Huyu wa kutoka Celtic.
Eh.
Eh, sijui mi kitu najua ni mmelia juu ya defense sana.
Defense tuko na shida.
Hamja improve hiyo defense. Mnaonaje mkichapata Tottenham tu? Tottenham wachana timu zingine.
Tapiga. Tapiga.
Uko sure mnamaliza top 4? So nani anatoka top 4?
Tamaliza top
Nani anatoka?
top 4.
Eh. Wenye walimaliza last season nani anatoka?
Wenye walimaliza top 4 hapo si ni ilikuwa ni Man City.
Hiyo ni top 5 eh.
Ilikuwa Man City, Man City, Liverpool, Chelsea na Tottenham.
Eh. Nani anatoka?
Kwa hivyo hapo Hapo mimi mwenye naona akitoka itakuwa ni Chelsea. Nikwambie kwa sababu gani? Unajua kuna coach mpya.
Kocha anajua Premier League kushinda makocha wengine wote. Unajua anajua Premier League kushinda makocha wengine wote.
Yes, anajua Premier League. Angalia kama Ole Gunnar. Ole Gunnar pia alikuwa mchezaji, lakini angalia vile alikuja Man U alifanya nini?
Alishinda game 8 in a row baba.
Yes, lakini alifanya nini? Hakuna kitu alifanya. Yes, kushinda game 8 imaanisha sijui ati ni mzuri. So nakwambia lazima atapitia hiyo struggle, atakuwa na hiyo struggle. Eh? Lazima ata struggle.
Lakini unajua cheki, unajua kwa nini naona hata struggle? Team ni ile ile. Player mmoja tu ndo ameongezwa. So si hao players wako na experience. Ama uoni hivyo wewe?
Hakuna experience, yes.
Eh.
Sijakataa, lakini pia usisahau pia hata walibaniwa kufanya signing. Hata kama wamefanya signing hiyo moja, but walikuwa wamebaniwa.
Eh.
Na hii itawaletea shida. Juu unajua usisahau pia hata kuna hizi magame, hizi games zinakuanga mob.
Eh.
Na kwa kila game lazima wachezaji wajisacrifice, wajitume. Sasa mchezaji akiumia watafanya nini?
Ah.
Wengine wamepeana on loan.
Leo nimebambika sana na hii discussion tumehave. Juu ya Arsenal, juu ya Gor na KPL, na pia tukabonga juu ya Torebore.
Tolebobe.
Torebobe. Shabana, wasi wa Shabana mazee, huyu ni mtu wenyu. Vinny kutoka Kisii, nasema asante sana Vinny. Nimeenjoy hiyo discussion leo, tumekuwa na kikao na wewe na tuna hope tena utarudi tena kikao ingine. Maybe season ikifika katikati turudi tena tu review kila kitu yenye umesema leo. Ama vipi?
Tarudi.
Si ndio?
Na kama mafans wa Arsenal najua na this season itakuwa challenging, lakini tutapigana vita. Hata kama tu hatudharau, tutapigana vita. Top 4 tunarudi na ubaya.
Na mnashinda Europa, umesema hivyo pia.
Na Europa sasa tunabeba, tunaibeba na tunaingia Champions League. Acha vile watu wanatudharau sema Chelsea ilitupiga. Hiyo bao 4 Chelsea waliangukia kwa sababu Peter Cech ilibidi tu ameachilia tu kwa sababu anarudi huko, sasa ilibidi ameachilia tu. Hizo bao 4 hawangepata.
Shot ya mwisho bro. Twende. Moral. Kikao tume wrap up. Katikati.